Na kwa kipindi cha miaka mitatu tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 47.2 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa huu mtandao mzima wa barabara ili upitike kipindi chote cha mwaka, lakini pia kufanya ukarabati wa madaraja yetu makubwa na madogo kama nilivyoyataja kwa idadi yake, ili yaweze kupitika kwa kipindi chote cha mwaka. Lakini pia tuna miradi mikubwa ambayo serikali ina mpango wa kuitekeleza. Hiyo miradi iko kwenye hatua za usanifu, mingine usanifu umekamilika. Naomba nianze na mradi wa kwanza ambao unaanzia, mradi wa barabara unaanzia Kolandoto kwenda mpaka Lalago, kilomita 53. Hii barabara ni barabara kubwa sana ambayo serikali ilitenga fedha kwa ajili ya kufanya usanifu kwa lengo la kujenga kwa kiwango cha lami. Serikali ya Mama Samia Suluhu ilitupa fedha milioni 500 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa design kwa maana usanifu, na design imeshakamilika. Hiyo barabara tayari imeshaingizwa kwenye mpango wa kujenga kwa kiwango cha lami kuanzia hapo Kolandoto mpaka Lalago. Hii barabara ni muhimu sana kwa sababu kwanza inaunganisha mkoa wa Shinyanga lakini pia na wilaya ya Kishapu, ambako kama nilivyosema pale awali, wilaya ya Kishapu ni maarufu sana kwa kilimo cha pamba, na mkizingatia uwanja wa ndege pale unajengwa, kwa maana pamba itatoka sasa Kishapu itakuja uwanja wa ndege, inaweza ikaenda Ulaya moja kwa moja, na thamani ya pamba yetu itaongezeka maradufu. Lakini hiyo barabara pia inaunganisha mikoa mingine jirani kama upande wa wenzetu wa Simiyu, ambapo pia serikali itaendelea kujipanga kuhakikisha mkoa wa Shinyanga unaunganishwa na Simiyu katika korido nyingi nyingi, sio tu korido mojawapo sio korido ile ya Mwivumbi. Na kama mnavyojua, huu mradi wa Kolandoto kwenda Lalago mpaka Mwangongo, upande wa wenzetu, upande wa mikoa jirani kwa maana kuanzia Simiyu lakini mpaka kuelekea Singida, mradi pia kule kuna mradi unatekelezwa kwa mpango wa EPC plus F ambao unaunganisha unaunganisha na ile barabara yetu ya Haydom kuja Sibiti lakini kwenda kutokea Singida. Kwa pia serikali kaona kwa upande wa Shinyanga tusiwe nyuma, hii barabara yetu ya Kolandoto Mwangongo iungane ili sasa network ya mikoa yetu ya Singida, Simiyu na Shinyanga iweze kuunganishwa, na kama nilivyosema thamani ya mazao yetu yaweze kuongezeka kwa sababu sasa yataweza kusafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini pia tuna barabara nyingine muhimu sana ambayo imeshafanyiwa usanifu wa kuanzia Kahama mpaka Kakola kule kwenye madini, ambao una kilomita jumla 73. Huu mradi ulishasanifiwa kipindi cha nyuma, lakini Mheshimiwa Rais katika kipindi chake cha miaka mitatu kupitia wadau wengine wa maendeleo ikiwemo Barrick ametenga fedha shilingi milioni 40 dola za Kimarekani kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi. Mpaka sasa hivi ninavyosema, mkandarasi amepatikana na taratibu za kuanza ujenzi zimeanza, na kwa kweli tunampongeza sana na wananchi wa Kahama, lakini pia ule mradi unaunganisha wenzetu wa Geita, ni shortcut ya kwenda Geita, watanemeka sana. Lakini pia ajira zitaongezeka, lakini pia tutafungua mawasiliano ya barabara zetu kutoka upande moja kwenda upande nyingine. Kwa mnaweza mkaona fedha nyingi kiasi hiki ambacho serikali imetenga ndani ya miaka mitatu katika kuhakikisha tu miundombinu ya barabara inakamilika na inatekeleza ili kuongeza chachu ya uchumi wetu especially kwa mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli sisi wana Shinyanga tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa juhudi ambazo anazifanya katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Shinyanga unakuwa salama hususan katika sekta ya miundombinu.